Kabla tujaenda mapumziko na tunatamani tu kujua kwamba wiki iliyopita kwanza tulizungumzia ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia pale ambapo unataka kufanya mabadiliko ya maisha yako, na tulikulenga of course au ulipata dharura, lakini tunatamani wewe utuambie kwanza hii imekuaffect kiasi gani watu kuhisi kwamba kweli upo kwenye katika shida na matatizo, na rafiki zako, washikaji zako kama kina Garabi na wengine kusimama sasa na wewe kuanza kukupa nguo yani imekuwa kama watu wameitafsiri kwamba una shida, watu wanakusaidia kukurudisha.
Yep. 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 Mm.
Ni kweli hauna nguo, hauna viatu, hauna nini jamani?
Ni kweli hauna nguo, ni kweli una shida, ni kweli unatakiwa kurudishwa kwenye game hiyo. Sasa tunataka utujibu kwa kweli.
Sasa hivi. Ah, no, mimi nafaa vizuri. Unajua, unaona nyinyi mnafanya, napenda sana mna programu yenu moja ya kutafuta taulo zile. Zile taulo, unaona zile mkizipata, mkizipeleka sehemu kama labda Muhimbili au sehemu unayohitaji.
Na mthamini.
Sio kwamba wale hawana au hawawezi kupata, isipokuwa ni dunia, universe, ni namna ya kuonyesha upendo kwa mtu.
Ndio.
Sasa mimi nimefanya mingi sana kwa nchi actually, kwenye kusaidia watu, kwenye toka nimekuwa na nini. Kwa hivyo mimi kwa mimi sasa definition yangu mimi ile kubwa niliona ni upendo, yani watu wamejaribu kufanya upendo. Yani kama vile unaisaidia Bugando kuenda kutoa damu. Sio kwa sababu usipotoa wewe watu hawatopata, isipokuwa ni sign ya upendo.
Ni upendo.
Na ndio maana mimi watu wamenipa tai, wamenipa mikanda, wamenipa saa, wamenipa, yani nina nguo nyingi, nina viatu vingi, yani suti nyingi hapa kwenye nikitoka nina suti nyingine kama tatu nne za kwenda kuna nini watu wanatoa. Mimi I count it in a love way.
It's a blessing.
It's a blessing. Na sio kwamba eti jamani MCPP sasa amechanganyikiwa tuna nini tu, hapana, hapana. Mimi niko vizuri na akili zangu ziko sawa. Alafu mimi ukitoa comedy na vitu vingine na uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Yani high capacity of thinking. Ule uwezo mkubwa sana kufikiria, kupanga. Na ndio maana mimi utaniona naweza nikavaa kofia nyingi na zote nikateleza vizuri. Kwa sababu sio msanii ila nimekuwa mtu mashuhuri. Umeona, nimekuwa mtu mashuhuri ameweza kufanya. Kwa hiyo kwanza nitoe hiyo kwamba sio kweli kwamba nimechanganyikiwa kwa aina yoyote.
Jamani, mmemsikia mwenyewe.
Isipokuwa naweza nikaeleza
Yaani kuchanganyika kwa sababu unarudia rudia nguo.
Sio kurudia kuvaa zile aina zile ya nguo.
eti yes. Isipokuwa ninaweza kuwaambia watu namna gani wanaweza wakafanya waweze kurudi tena, kwa sababu na hapo ndo tarudi.
Sasa hapo ndo tutarudi utajua kutuambia watu wafanyaje ili warudi tena.
Kwani Pilipili wewe watu walikuambia kwamba umerudi nyuma?
No, mimi mwenyewe nilijiona hivyo.
Ulijiona hivyo?
Yani nilijiona hivyo.
Kwa nini? Kwa nini ulijiona hivyo?
Nilijiona hivyo kwa sababu ya trending ya aina ya maisha yangu. Mimi mostly nipo kwenye TV muda mrefu, nipo kwenye kazi ambazo nafanya muda mrefu, kwa
Ndio.
Shows hizo.
hii shows ambazo nafanya. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kilinirudisha nyuma, ambacho naki admit kabisa, ambacho kilinirudisha nyuma ni msiba wa mama yangu, kwa jinsi
Ndio.
Marehemu mama yako.
alivyofariki na jinsi nilivyopokea na baadhi ya watu walivyosema, na mimi kwa bondi au kwa namna ambavyo nilikuwa naye karibu, iliniumbisha, iliingilia kwenye ufanyaji wangu wa kazi, iliingilia kwenye namna mimi ninavyojiona, iliingilia kwenye kuweka ukuta kwenye future. Umeona, yani kwamba huwezi kuona.
Watu walikuwa wanasema nini?
Yani kwa jinsi yeye alivyoondoka. Umeona, kwa jinsi alivyofariki. Kwa watu walisema bwana kifo chake hakikutakiwa kwa hivyo. Kwa hivyo ukiona labda pengine inawezekana ni watu alipata ajali, na alipata ajali siku, yes, ilikuwa siku ya harusi ya mdogo wangu, na mimi nilikuwa MC, na mimi ndo nilipigiwa simu, na mimi nilikuwa naendelea na UMC.
Kwa sababu kama kuwakumbusha watu mamako alipata ajali. Na ulielezea hiyo. Ndio. Ndio. Simu.
Kwa hiyo nilikuwa najua mama mdogo amefariki, na baadaye nilikuwa naendelea na UMC nikajua mama amefariki, na pale nilikuwa niko very strong mpaka saa 6, mpaka naisha.
Harusi inaisha.
Na nilikuwa natakiwa pia nichekeshe, umeona, kwa sababu mama ndo aliomba iwe hivyo.
Ulikuwa very calm, ni kweli.
Kwa hivyo siku ambayo yeye ameondoka na siku ambayo yeye ametamani nichekeshe, na mimi ndio maana kila nikikuwa nikitaka kulia naona nitashindwa kufanya mama alivyosema kwa sababu yeye hayupo duniani. Na mimi I wanted her to win. Kwa hivyo nilikuwa naweza nikalia chooni, nikirudi nachekesha kidogo, naendelea mpaka nikamaliza.
Unaendelea na shughuli.
Kwa hivyo kile kitu kiliendelea kuwepo. Actually yes, Sasa Afrika hatuna, kwanza hatuna utaratibu wa kwenda sehemu kueleza.
Kilikuwa kinakula ndani.
Unajua watu wa nje wana hata ile kwamba nenda labda baharini au nenda polini afu sema labda au piga kelele, yani lakini ukiwa unaelezea mambo ya kisaikolojia namna ya kutoa. Lakini pia sisi hatuna utaratibu wa kusikiliza Wanasaikolojia labda, lakini unapokuwa katika hali yoyote ngumu ambayo inakuleta chini, kwanza unahitaji kusikia kutoka kwa mtu mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi yako wa kufikiria.
Kwenda kuongea nao wa kisaikolojia.
Kwa hivyo wa kisaikolojia. Kwa hivyo anaweza akawa kiongozi wa dini. Muone kama mimi ambavyo nimekuwa karibu na huyo kuhani Musa since kipindi hicho, yani kuniambia msiba ni nini, unatokeaje, kamba za mauti ni nini, zinaweza zikaingiliaje ufanyaji wako kazi na vitu vingine. Lakini pia kumsikiliza Joel na Nauka, umeona, na pia amekuwa saikolojia ambaye amenisaidia sana, yeye kubwa sana.
Amekuwa msupport kwako.
Lakini pia na Chris Mauki. Ndio maana watu wengi wanaandika muone Chris Mauki, muone Chris Mauki. Sasa mwambie Chris Mauki ni dokta kwao, kwangu mimi ni kaka kabisa, ni mtu ambaye nimekulia kwake na watu ambao wamenisaidia. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kukubali ile hali ilivyotokea. Yani mimi shida iliyokuwa inatokea ni yani kuto accept.
Kukubali.
Mama, bwana, mama hawezi kuondoka, hiyo
Na deny.
Na ndio maana ulikuwa una post sasa, kwa sababu watu walikuwa wanasema MC Pilipili umefiwa, lakini una posti
isitokee na nini na nini.
Unaposti. Au hiyo ndio ilikuwa
sana kutokana na
Yeah, au mtu
namna yako ya
msiba.
wa mimi nafikiri ilikuwa namna yangu ya kurelease.
kurelease?
Na hiyo niliendelea nayo mpaka baadaye nilikuwa na addiction ya mitandao. Nafikiri hiyo addiction ninayo mpaka juzi tu nilivyokuwa na kikao na mtu kama Garabii kunieleza jinsi ya kuposti, uishie wapi, jinsi ya kupeleka Kwa mimi napeleka picha hata 15 hata 20, huwa sijali kuhusiana na
Mipaka ndio.
Ndio.
watu watakavyo comment, watu watakavyoandika. Yaani ndio mimi nilivyo.
Yes.
Nilikuwa ndo au saa 6 za usiku na post saa 7. Hata hiyo siku mpaka niko huko hizo nacheza mpaka saa 7 na post. Kwa hivyo baadaye kwanza niliikubali ile hali. Nilivyoikubali ile hali nilianza kutafuta kusikiliza kutoka kwa watu, yes, ambao wanaweza wakanisaidia.
Watu ambao wanaweza kukusaidia.
Kwa hiyo baada ya kuadmit kuona kwamba ni kitu cha kawaida na kuona ya kwamba sio mimi tu imetokea na kujaribu kuona ya kwamba Mungu ana uwezo wa kurudisha. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinanikatisha tamaa ni lini nitarudi. Mimi nilikuwa najua ni kwamba lazima nitakuja kurudi.
Ndio.
Na ndio maana hata mtu yote ambaye anatuangalia hapa ana nafasi ya kurudi ambayo ni kubwa. Nilikuwa hata MC kwenye tukio moja la dini ambayo walikuwepo au wameimba wimbo Nikurejeshee, Neema Gospel.
Neema Gospel ndio.
Yaani ule wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani ni wimbo wangu, lakini sasa Bwana anarejesha lini? Yani hiyo ndio hasa. Na atarudishaje? Kwa sababu sisi tukishakuwa sisi wenyewe unafikiria labda budget fulani, unafikiria kuhusu watu fulani, unafikiria kuhusu namna ya kufanya. Hiyo ni njia yako, lakini njia za Mungu huwa hazichunguziki. Siku usiyoitarajia, kwa mtu usiyemtarajia, Mungu atatumia strangers, atatumia watu wageni kukuinua. Na pia ndio maana usiwe disappointed unapoona watu uliowategemea hawasimami katika sehemu yako, kwa sababu katika hali ulionayo sasa hivi Mungu atatumia watu ambao ni strangers.
Hawapo.
Na ndio ujue kwamba wale watu uliokuwa unaelewana nao kipindi ambacho wewe ulikuwa unafanya vizuri walikuwa wanaona wivu sana, na ndio maana sasa hivi hawezi kuinua kwa sababu wanasema afadhali at least.
Yeah.
Lakini Mungu alikuwekea destiny kubwa na madhari bado upo hai, una nafasi ya kuja kuinuka tena.
Ulijisikiaje pale ambapo hili swala unalolizungumzia sasa limekuja kuwa linked na maswala ya ndoa yako ambayo ni personal life? Watu kuanza kusema kwamba na ndoa yako pia imechangia, tulijua itakushinda. Yaani maneno yamekuwa ni mengi, na umewezaje kuhakikisha unamprotect mtoto wako yule binti asiwe anaathirika na haya mambo yanayoendelea huku ama chochote kilichotokea kati yako na mke wako?
Okay, kwanza mimi nilichukulia ni umaarufu, yani ni swala la umaarufu, kwa sababu unapokuwa maarufu lazima uwe tayari kwanza kwa ajili ya maneno, na maneno 90% umeona yanarushwa kwako kama mawe, na watu wote ambao wamefanya mambo makubwa akiwemo Isa bin Mariam, Yesu 90% alitukanwa, alisemwa, alivuliwa nguo, alidharauliwa. Hivyo ndivyo ilivyo, na hicho ni kitu ambacho mimi nimekiaccept, nimekikubali. Kwa hivyo hata watu wakisema vile, watu wanawaza, na mimi siwezi kunanilia kuhusu hisia zao.
Hujajibu wewe, hujarespond.
Yes, kuhusu hisia zao. Ila mimi siku zote naelezea ya kwamba katika hali yoyote mimi ambayo niliumba, kwa mimi sasa ni kifo cha mama yangu. Yaani hicho ndio kitu ambacho haihusiani na vitu vingine, kwa sababu vitu vingine vyote bado una uwezo wa kuvipata.
Haihusiani na vitu vingine kabisa.
Isipokuwa mama yako anapoondoka, unachobaki nacho ni historia. Lakini unapopoteza mke, utapata tu mke mwingine. Unaona kitatokea.
Lakini sio yule Pilipili, watu wanapenda tofauti. Ndio maana watu unayumba.
Lano,
Kupoteza mke sio kitu kidogo, kwa sababu watu wanawake wako tofauti, hata wanaume wako tofauti.
Mpaka uje umpate huyo mwingine. Yeah.
So unawezekana umempoteza huyo ambaye ulikuwa unampenda sana, ndio utapata mwingine, ila sio yule.
lakini Ataweza kugusagusa tu baadhi ya vitu
Ila pilipili.
ambavyo umekuwa navyo. Kwa hiyo kwenye namna ya kumprotect yule, sio kwamba sielezei au sipati muda wa kusema, lakini kwa sababu mtoto anakuwa anajua.
Maana unatuacha dilema.
Sasa mimi tuseme kwa sababu unajua kila kitu kina namna ambavyo unafanya kulingana na level. Mimi kwa level ambayo nimefikia sasa hivi hiyo ya golden era, naona kufika kuelezea kuhusiana na mambo yako ya familia, naona hayasaidii watu sana. Kwa mimi
Kabisa. Mimi I
It's your person.
yes,
agree with you.
We truly respect that kabisa.
I agree with you. One last thing. I agree with you kabisa. Unatimiza majukumu yako kama baba. Maanake baba mna tabia ya kusema kwamba mtoto akikua atanitafuta. Unatimiza majukumu kama baba.
Au ndo imeaffect paka kwa majukumu.
Sisi hapa huwa tuwa protect sana wanawake ambao wanaume wanakimbia majukumu.
Kabisa hilo eneo.
So tuambie majukumu unatimiza Pilipili au tukurushie
No.
Au ndo tukurushie kiatu cha gold usoni
kiatu cha godi hapa?
Sasa mimi hiyo kutimiza majukumu ikiwa nini sasa hivi?
ikatrend. Wewe kama baba yake mtoto unatimiza, yani are you guys cooperating?
Majukumu yote ya mtoto, basic needs zake zote unapambania nazo.
Yaani sasa parenting ipi? Kwa sababu sasa ukiwa upo nyumbani, mtoto unamwona kila siku. Umeona
Kwa bado mpo pamoja, mnaishi pamoja na mtoto yupo.
Okay.
Vizuri kabisa na mtoto yuko poa.
Pilipili siku zote anasemaga hivyo. Sawa basi.
Pilipili wanasemaga ukweli. Basi
Sawa.
Sawa, Pilipili kiatu.
kumbe nyie ndo mmepredict kwamba wameachana, hawajaachana.